Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye hii video ya mwanadada Zuchu akiwa jikoni, yuko anamwandalia chakula mume wake, huku akiwa anasikiliza taarabu na nini. Maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema kwamba Zura wangu jamani, na furaha sana mie ulivoolewa na Nasibu jamani, inshallah ndoa yenu idumu binti yangu jamani. Huyu akaja akasema inshallah tena idumu na miaka 100. Kwa sababu kwamba we binti ulivoolewa nilifurahi sana isee, yaani watu walivyokuwa wanakusema vibaya nilikuwa naumia sana ila ulizidi kuvumilia, hukuniangusha. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, kukupa haja ya moyo wako na ndoa yenu ikawe ya furaha, chochote kisiingie kati yenu. Naipenda sana kapu yenu sana tu. Imenifunza mwanamke kujiamini, kujipenda, kujikubali, kuvumilia, kupambana bila kukata tamaa na kumwamini Mwenyezi Mungu na kusali sana. Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba cooking for her husband is the one of the qualities of a good wife. Bravo to you Zuchu. Huyu akaja akasema mashallah, kukupenda tu mrembo wangu ndo kitu najua. Huyu akaja akasema nakupenda sana we dada, kwa sababu kwamba utaunguza shoga yangu, maana sio kwa hiyo vibe. Mrembo kweli kweli Zuchu pretty. My Zuchu anasema cooking with all the love. I wonder the sweet taste of this type of food. Huyu akaja akasema, anasemaje? Mme don't finish me with a sweet and beg you. Anasema you too much oh. Akasema kwamba Zura mdogo wangu, hebu nunua mwiko mzuri. Anasema kwamba huo ni wa kusongea ugali na sio wali. Do wapishi hao. Akasema kwamba jamani Zuchu, utakuza chakula, utaunguza chakula mama kijacho wetu. Sisi tunakupenda sana.